Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump ataka majibu kutoka kwa maafisa wa Saudi Arabia wa ngazi za juu kuhusu kutoweka kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mjini Istanbul. Bilionea mdogo zaidi barani Afrika kwa mujibu wa jarida la Forbes, Mtanzania Mohammed Dewji atekwa nyara jijini Dar es Salaam huku watu 12 wakishikiliwa kwa mahojiano. Na jamii yenye itikadi za Kiislamu huko Chechnya, ila hawa kaka wanne wa tumbo moja wameamua kuwa wanamitindo wanaong'ara duniani.
Ya tatu inaendelea. Congo Brazzaville wamejinyakulia pointi 3 huku
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump amesema ametaka kupewa majibu kutoka kwa maafisa wa Saudi Arabia wa ngazi za juu kuhusu kutoweka kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi ambaye alitoweka wakati alipokwenda kwenye ubalozi wa Saudia mjini Istanbul siku 9 zilizopita. Mamlaka ya Uturuki imesema Bwana Khashoggi aliuliwa, lakini Saudi Arabia inakanusha jambo hili. Wametoa picha za CCTV zikionyesha kundi la wauaji likiwasili Uturuki na baadaye kuondoka saa kadhaa baadaye. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Akiwa hai wakati akiingia katika ubalozi wa Saudi Arabia wiki iliyopita kwenda kuchukua nyaraka kuhusiana na kutaka kuoa. Uturuki inaamini kwamba aliuawa ndani humo. Yote yalianzia katika uwanja wa ndege wa Istanbul. Saa 9:20 alfajiri ndege binafsi imewasili ikiwa imewachukua kundi la Wasaudi. Wanaonekana wakipita katika eneo la usalama. Uturuki inasema hiki ni kikundi cha wauaji. Mamlaka ya Uturuki imethibitishia BBC kwa watu wenyewe ni hawa: Mohamed Abdulaziz Mutrib. Tumeambiwa mtu huyu ni kanali wa idara ya upelelezi ya Saudi Arabia katika ubalozi wake mjini London. Mwingine ni Mohamed Al-Maldani ambaye ni mtaalamu wa mambo ya uchunguzi. Saa 7:14 mchana Khashoggi anaonekana hapa akiingia ubalozini, mchumba wake akimsubiri nje. Muda mchache baada ya saa 9 jioni, magari yaliyokuwa na vioo vyeusi yameondoka ubalozini, yakaendeshwa kama mita 200 hivi hadi katika makao jenerali wa ubalozi wa Saudi Arabia. Na hapa basi ndio Uturuki inalenga uchunguzi wake. Yaani umebeba nini? Pengine ndio mna mwili wa Jamal Khashoggi. Kamera inaonyesha moja ya magari likiingia garaji. Mchumba wa Jamal Khashoggi bado anaonekana akimsubiri nje. Lakini Wasaudi 6 tayari wamerejea uwanja wa ndege na kuondoka kwa ndege binafsi. Saa 3 usiku ndege nyingine imewachukua wengine kutoka uwanja wa ndege, zote zikielekea Riyadh.
Are you concerned that he's dead?
Donald Trump ambaye ana uhusiano wa karibu na mwana wa kifalme wa Saudi Arabia amesema ameelezea wasiwasi wake kwa maafisa wenye vyeo vya juu.
It's a very bad situation, and we want to get to the bottom of it.
Ni hali mbaya sana na tunataka kujua kila kitu.
Kwa marafiki wa karibu Bwana Khashoggi pia na waandishi wa habari wanazidi kukata tamaa. Saudi Arabia inakanusha kabisa kuhusika kwa aina yoyote na imesema inamtafuta Jamal Khashoggi, lakini inaelekea Uturuki inashtumu kuwa ni mauaji yaliyodhaminiwa na taifa. Suluma Kasim, BBC.
Na unaweza kupata habari hizo na nyingine nyingi kutoka mtandao wetu bbc.com/Swahili. Na kwa habari nyingine kutoka mataifa mbalimbali, huko Marekani kumekuwa na kimbunga cha Michael.
Script.
Na huko Urusi kumeanzwa uchunguzi baada ya kuwa na ushirikiano kuhusiana Na masuala mbalimbali. Kampuni ya magari ya BMW inasema itailipa kampuni ya Uchina inayoshirikiana nayo zaidi ya dola bilioni 4 ili kununua asilimia 75 ya kampuni hiyo Brilliance China Automotive. BMW ambayo ni ya Ujerumani ndiyo kampuni ya kwanza kuchukua fursa inayotokana na sheria mpya ya Uchina inayoruhusu kampuni za magari za kigeni kumiliki hadi robo tatu ya kampuni za Uchina badala ya nusu tu. Bilionea mdogo zaidi kwa umri barani Afrika kwa mujibu wa jarida la biashara la Forbes, Mtanzania Mohammed Dewji ametekwa nyara na watu wenye silaha katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Maafisa wa polisi wanasema Dewji mwenye umri wa miaka 43 alitekwa nyara asubuhi wakati alipokuwa akienda kwenye mazoezi. Utajiri wa Dewji unatajwa kuwa dola bilioni 1.5. Anamiliki kampuni ya Mohammed Enterprises inayofanya biashara mbalimbali katika mataifa yapatayo 10. Kwa sasa naungana basi na mwandishi wetu Halima Nyanza akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Halima. Halima, hebu tueleze ilikuwaje katika huo utekaji nyara, taarifa ambazo mmezipata?
Kwa taarifa ambazo tumezipata zilizotolewa na watu walioshuhudia tukio hili na pia vyombo vya usalama, tukio hili lilitokea leo alfajiri katika hoteli moja maeneo ya Oyster Bay jijini Dar es Salaam, ambapo inasemekana kwamba kulikuwa na watu katika gari wakimfuatilia Mohammed Dewji katika eneo la hoteli hilo ambapo alienda kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo ya kawaida, na ndipo alipotoka katika gari na kupiga risasi juu na hatimaye kumkamata na kuondoka naye. Lakini pia taarifa ambazo zimeelezwa kwamba Mohammed alikuwa katika eneo hilo bila kuwa na ulinzi wowote na kwamba alikuwa mwenyewe, kitu ambacho pia kilishangaza wengi, na hiyo pia ilitokana kutokana kwamba katika eneo la Dar es Salaam ama katika mji wa Dar es Salaam hali ya usalama ambayo imemfanya asiwe na wasiwasi wowote kama kuna tukio lolote ambalo linaweza likamtokea.
Polisi bila shaka wamezungumzia, wao wanasemaje?
Mpaka sasa hivi taarifa ambazo zimetolewa na polisi ni kwamba bado hajapatikana na kwamba wale watu ambao walihusika, waliokutwa ama waliomteka nyara pia mpaka sasa hivi bado hawajapatikana. Lakini pia kuna takriban watu kadhaa wanashikiliwa na polisi na tayari wengine wamehojiwa kufuatia kwa tukio hili, kuhusika labda na tukio hili. Kumbuka kwamba tukio hili licha ya kusema kwamba waliohusika ni raia wa kigeni ama watu kutoka nje, lakini pia polisi wanasema kwamba mpango pia labda ulipangwa na wananchi ama raia wa Tanzania, hivyo kwamba katika uchunguzi wa awali ama katika upelelezi wa awali watu kadhaa wamekamatwa ili kuhusishwa na taarifa za uchunguzi wa awali, na kwamba pia polisi waliripoti kwamba bado wanafanya uchunguzi ama operesheni zinaendelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika maeneo ya mipaka, uwanja wa ndege na pia katika mahoteli, na hususan pia kufanya msako kwa wageni ambao wapo katika mahoteli, kwani kutokana na taarifa ambazo kwamba wale watu waliohusika na tukio hili ni wageni.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu Halima Nyanza akiwa jijini Dar es Salaam. Na basi hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump ataka majibu kutoka kwa maafisa wa Saudi Arabia wa ngazi za juu kuhusu kutoweka kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mjini Istanbul. Amefikwa na maafa gani? Bilionea kutoka nchini Tanzania ajulikanaye kwa jina la Mohammed Dewji ametekwa leo jijini Dar es Salaam.
Polisi nchini Nepal wamelivunja kundi kubwa la magendo linalofanya biashara ya kuuza watoto wachanga wa sokwe walioibwa kwa mama zao porini nchini Nigeria na halafu kusafirishwa maelfu ya maili kwa ndege hadi Kathmandu. Polisi wanasema walichukua hatua baada ya taarifa ya habari ya BBC mwaka jana ambayo ilifichua kiwango cha biashara hiyo haramu. Hatua hiyo ilichukuliwa kabla ya kufanyika mkutano wa dunia hapa mjini London unaolenga kulishughulikia tatizo hilo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mtoto wa sokwe anang'ang'ania mkononi mwa mwangalizi. Kwa umri huu anatakiwa kuwa na mama yake, lakini mnyama huyo mchanga ni mwathiriwa wa wafanya biashara ya magendo. Sokwe hawa wawili wachanga walichukuliwa kwa magendo na walipokuwa wamefika nusu ya safari yao walizuiliwa hapa Nepal. Watu wanaoshutumiwa kwa kuwachukua kimagendo wanasubiri kufunguliwa mashtaka. Walikamatwa porini, wakasafirishwa kutoka Nigeria na kupelekwa Istanbul na halafu hapa Kathmandu. Na kama wasingeokolewa hapa, wangelisafirishwa hadi kwa mnunuzi nchini India na majaliwa yao yasingejulikana. Lakini baada ya kudokezwa, polisi nchini Nepal walikaa chonjo katika uwanja wa ndege wa Kathmandu. Sanduku kubwa liliwasili likiwa na ndege ndani yake ambalo linaweza kuingizwa nchini kihalali, lakini askari kanzu walifikiri kuna kitu zaidi sandukuni.
So they were just like a small babies, they were just sucking their thumbs. And when you look closely into their eyes, obviously you feel, sorry for them because I know they don't speak, but the way they look, you can make out, they were very tired and very bad condition.
Walikuwa kama watoto wachanga wakinyonya tu vidole vyao, na ukiwaangalia kwa karibu macho yao ni wazi unawasikitikia, kwa sababu ninafahamu hawazungumzi, lakini kwa jinsi walivyoonekana unaweza kujua walikuwa wamechoka sana.
Wafanya magendo hao walikuwa wakitumia mbinu moja tuliyoifichua mwaka jana ya sanduku maalumu lililotengenezwa kufichia wanyama wasioruhusiwa kuuzwa kama vile sokwe. Upelelezi wetu umefichua watoto wachanga wa sokwe wanahitajika sana kwa kufugwa nyumbani. Shambulio moja la polisi nchini Ivory Coast lilisababisha kukamatwa kwa kwanza kwa wahalifu wa wanyama pori wakati habari zetu zilipotangazwa nchini Nepal. Askari kanzu walifanya upelelezi wao wenyewe, na sokwe wenyewe wana hali nzuri, lakini wamenasa katika mgogoro wa kidiplomasia. Nigeria inawataka warejeshwe, lakini Nepal inasema sokwe hao wanatakiwa kutolewa ushahidi mahakamani. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, basi Tanzania ni mojawapo ya nchi zenye idadi kubwa ya ndovu barani Afrika, lakini imepoteza ndovu 90,000 kutokana na biashara haramu ya pembe za wanyama hawa kwa muongo mmoja uliopita. Lakini hivi karibuni imeweza kupiga hatua kukabiliana na biashara hii. Na sasa basi naungana hapa studio leo, tumetembelewa na Waziri wa Maliasili na Utalii wa Tanzania, Mheshimiwa huyo Hamisi Kigwangalla ambaye anashiriki mkutano huu hapo London. Kwa kifupi tu, mkutano mmejadili nini?
Mkutano huu wa hapa London, Uingereza, kwa kiasi kikubwa unahusika na majadiliano yanayohusu biashara haramu ya nyara ambazo zinatokana na wanyamapori, na kwa kiasi kikubwa leo kwa kweli imekuwa ni ufunguzi, lakini pia kumekuwa kuna mikutano mingi ambayo imehusisha namna ya kushirikiana kwa pamoja kama dunia kati ya nchi ambazo zina hawa wanyamapori, lakini pia nchi ambazo wanyamapori, nyara za wanyamapori zinapitishwa na nchi ambazo nyara za wanyamapori zinauzwa, yani soko.
Swala hilo kwa nchi ya Tanzania ambapo ndio umetokea ni kubwa kiasi gani?
Ujangili katika kipindi cha miaka 10 iliyopita ulikuwa umetamalaki sana nchini kwetu kiasi kwamba tulipoteza tembo wengi sana kutoka takriban tembo 120,000, 130,000 mpaka tukabaki na tembo takriban kwenye elfu kati ya 30 mpaka 40, na sensa ya mwisho iliyofanyika mwaka 2014 ilionyesha tuna tembo 43,000, lakini sasa tembo wameongezeka mpaka kufikia takriban tembo 50,830. Kwa Kwa hivyo
Kwa hiyo kwa maana nyingine mmeweza kupambana nayo.
changamoto ya ujangili kwa kweli sasa hivi tumekabiliana nayo kwa kiasi kikubwa na tumepata mafanikio makubwa sana.
Mmefanyaje?
Ujangili umepungua kwa zaidi ya asilimia 60.
Mmewezaje kupambana nayo?
Na tumepambana sana kwa mikakati mingi, lakini kwa faida ya muda nita mention michache tu. Mkakati mmoja mkubwa ni kutumia kikosi kazi ambacho kina wajumbe kutoka taasisi mbalimbali ndani ya serikali zinazohusika na mambo ya hima sheria, law enforcement, kama polisi, kushirikiana na watu wa usalama, usalama wa taifa, watu wa jeshi. Kwa pamoja tumeunda kikosi kazi ambacho kiko chini ya wizara yetu. Lakini pia tumeanzisha taasisi ya usimamizi, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori ambayo inasimamia wanyamapori ambao wako nje ya eneo la Ngorongoro, lakini pia nje ya hifadhi za taifa. Na kwa kiasi kikubwa taasisi hii imesaidia sana kuziba lile shimo ambalo lilikuwa lipo pale katikati kati ya huku center, yani wizarani, na kule chini kwenye mapori. Na hii task force,
Kwa hiyo hicho kikosi kazi kimewezaje kuzuia majangili? Mmewakamata au mmefanyaje?
kikosi kazi kinatekeleza majukumu yake kwa kutumia mbinu za kiintelijensia, lakini pia kwa sababu ndani yake kuna agency mbalimbali za law enforcement ndani ya serikali, kikosi kazi kimeweza kuziba lile gap nilokuwa nasema ambalo lilikuwepo zamani kwamba askari wa wanyamapori walikuwa wanalinda wanyamapori ambao wako ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa hivyo uhalifu ukitokea ndani, ukitoka tu ndani mle ukaenda nje, manake mamlaka nyingine zinahusika, jeshi la polisi, mamlaka zingine kama TAKUKURU zitahusika, mamlaka nyingine kama kitengo kinachohusika na uhalifu wa kifedha, Financial Intelligence Unit, kitahusika. Sasa kulikuwa hakuna ile coordination, lakini sasa kwa kuwa na task force ambayo ina hizi agency zote, hizi wakala zote za serikali, maana yake tuna kila kitu humo humo ndani. Kwa hivyo uhalifu ukitokea nje ya maeneo yaliyohifadhiwa unakutana na kikosi kazi ambacho kimetengeneza kanda tisa mbalimbali ambapo tunazifuatilia, na kwenye kila kanda tumetengeneza kitu kinaitwa TCG, Tasking Coordinating Group, ambayo inafanya kazi katika eneo hilo. Kwa hivyo tumeweza kudhibiti fedha haramu inayoingia nchini na kuifuatilia imeingia nchini kwa ajili gani.
Lakini hatujasikia watu wote kukamatwa, ndo mi swali langu hapo.
Tumekamata watu wengi sana. Mfano Malkia wa Tembo, Queen of Ivory, nafikiri unamfahamu, amekamatwa na sasa hivi ana kesi mahakamani.
Lakini hatuja. Shukran. No.
Tumemkamata mtu mashuhuri sana kwa jina la Shetani ama Boniface Matthew Mariango na mdogo wake, na amehukumiwa juzi hapa miaka 12 jela, akakata rufaa, lakini juzi tena hapa tu hata wiki haijaisha rufaa yake imetupiliwa mbali.
Shukran. No. Shukran sana. Imebidi nikukatishe. Ni Waziri wa Maliasili na Utalii wa Tanzania Hamisi Kigwangalla. Nchini Chechnya, kuwa mwanamitindo mwanamume ni jambo lisilokubalika. Eneo hili lenye itikadi kali lililopo ndani ya Urusi linakaliwa na Waislamu zaidi, lakini kaka wa Kichechnya wamevuka itikadi na ukosoaji na kuwa wanamitindo wa baadhi ya makampuni makubwa zaidi ya mtindo duniani. Mikataba yao hata hivyo ni tofauti kidogo na wanamitindo wengine. Dina Gahamanyi anaarifu zaidi.
Kutana na makaka wa Dulatovu, wana mitindo wa Ulaya wanaofanyia kazi majumba maarufu zaidi ya mitindo. Hawa ni Jabrail, Sulambek, Islam na Tamik. Kinachowafanya wawe wa kipekee ni kule watokako. Wanatoka Chechnya, jamii yenye itikadi kali ambako wanamitindo wa kiume wanakosolewa sana. Mkubwa wao ni Jabril, alianza wanamitindo akiwa na umri wa miaka 16. Familia yake inaishi Ujerumani ambako aligunduliwa na wanaotafuta wanamitindo.
Фоток, и они мне сказали: да, конечно, ты будешь нашим новым типа топ-моделем.
Niliwaambia, samahani, lakini mimi ni Mchechnia. Nitokako mwanamume hawezi kuwa mwanamitindo.
Lakini huenda kwenye mashindano ya wanamitindo na wazazi wake.
Я говорю: извините, но я чеченец, у нас такого нету, что
Walichukua picha kadhaa na wakasema, naam, utakuwa mwanamitindo wetu ajaye.
Kaka yake mdogo Islam ana mkataba wa kipekee na kampuni ya Versace. Vogue imemtaja kama mmoja wa wanamitindo 10 wa kiume wa kuangaliwa. Lakini Islam amekuwa akikabiliwa na ukosoaji kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwa mwanamitindo.
Я понимаю их, потому что если я тоже там в Чечне жил бы, тоже в первые моменты буду так думать.
Naelewa, kwa sababu ningekuwa ninaishi Chechnya ningefikiria sawa na wao. Watu wengi wanafikiria tunapigwa picha na nguo za ndani, lakini mkataba wangu unahusu nguo za nje tu.
Многие люди так думают, наверное, в трусы там фотки делают или так.
Kama ilivyo kwa wanaume wengine nchini Chechnya, makaka hao wanacheza mieleka. Islam yuko nafasi ya 3 katika bara la Ulaya. Licha ya mafanikio yao katika fani ya mitindo, bado wanatazamia kuwa wanamieleka siku zijazo.
Lakini kile wanachokijali zaidi makaka hawa ni dini yao na familia yao.
Намаз делает так, это все. У нас это очень нормально началось.
Wachechnia wote ninaowafahamu wanafuata dini sana.
Это в чеченцев нормально, я думаю.
Dini itakuwa nami wakati wote, familia yangu na michezo.
Я очень, как всех чеченцев я знаю, все они так очень религиозны у нас.
Nadhani wana mitindo pia.
Моя жизнь останется религия, моя семья, мой спорт.
Wakati bado ninaweza kuufanya wakati wa ujana, nitakuwa mshindi wa mieleka, Mungu akipenda.
Dina Gahamanyi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhra. Tunaanza leo na kandanda ambako mechi nyingine ya raundi ya tatu ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019 imeendelea hii leo kati ya Congo Brazzaville na Liberia. Mechi moja tu ndio imechezwa leo baada ya ile ya Ghana na Sierra Leone kufutiliwa mbali na shirikisho la kandanda Afrika CAF. Mechi hiyo iliyoanza saa 11 saa za Afrika Mashariki imeisha kwa Congo kushinda kwa mabao 3-1. Kongo walikuwa wa kwanza kutikisa nyavu katika kipindi cha kwanza kabla ya Liberia kusawazisha kipindi cha pili, lakini Kongo iliwashinda nguvu wapinzani wao kwa kuongeza mabao mawili, mengine ikiwemo iliyofungwa katika dakika ya lala salama. Timu hizi mbili ziko katika kundi G na Brazzaville wamezoa alama 3 hii leo na wako na alama 4. Haya yakijiri, timu zingine zinaendelea na matayarisho kwa mechi zao zitakazochezwa hapo kesho. Mechi 10 zitachezwa ikiwemo ile ya Taifa Stars na Cape Verde. Harambee Stars inayojitayarisha kwa mechi ya marudiano, mechi ambayo wakishinda watafuzu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2004. Nahodha wa Stars amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili kuwaunga mkono.
Hizo ndo mob nimeona, but jana nimeona unbelievable crowd hapa. I think one day tukipata crowd kama hiyo home, hata hii game ya Sunday tukipata crowd kama hiyo home, nafikiria tunaweza piga mtu yoyote.
Mwanariadha wa mbio za marathon kutoka Kenya Samuel Kalalei amepigwa marufuku kwa miaka 4 kwa kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni aina ya EPO. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 23 alipatikana na dawa hizi mwilini mwezi Aprili baada ya kuandikisha muda wake bora zaidi katika mbio za marathon za Rotterdam. Kalalei aliyeshinda mbio za marathon za Athens mwaka uliopita alisimamishwa kwa muda mwezi Juni huku uchunguzi ukiendelea. Yeye ni Mkenya wa tatu kupigwa marufuku mwaka huu kwa matumiaji ya dawa za kuongeza nguvu michezoni, huku kesi zingine 4 zikichunguzwa ikiwemo ile ya mshindi wa Olimpiki wa mita 1500 Asbel Kiprop. Mwezi Septemba, shirika la dunia la kupambana na dawa za kuongeza nguvu michezoni WADA ilisema Kenya ina changamoto kubwa ya utumiaji ya dawa hizi. Mwanariadha Mnigeria wa mbio fupi Glory Onome Nathaniel pia amesimamishwa kwa muda baada ya kupatikana na dawa za kusisimua misuli mwilini. Nathaniel alishinda dhahabu katika mbio za mita 400 kuruka vihunzi katika mashindano ya riadha ya bara la Afrika mwaka huu. Nyota wa mpira wa kikapu kutoka Cameroon Joel Embiid amesaini mkataba wa kutangaza biashara ya viatu ya kampuni ya Under Armour. Mchezaji huyu sasa atakuwa mchezaji wa kati anayelipwa zaidi katika ligi ya mpira wa vikapu ya Marekani NBA. Masharti ya mkataba huo wa muda mrefu kati ya Embiid na Under Armour, ikiwemo pesa atakazopata, bado hazijawekwa wazi. Anajumuika na mchezaji nyota mwingine wa NBA Steph Curry, mchezaji gofu Jordan Spieth na mchezaji wa American football Cam Newton. Ni hayo tu katika michezo, Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Lombani.
Na mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.